Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayosema kuwajibika na kulinda rasilimali. Wanasema kwamba katika sura hii tutajifunza kujenga tabia ya kuthamini rasilimali za jamii na kutimiza wajibu wako katika familia. Kwamba katika mada yetu ya kuwajibika na kulinda rasilimali tutaweza kujifunza tabia ya kutunza rasilimali mbalimbali za jamii, vile vile kutimiza wajibu wako katika familia. Pia utajifunza kushirikiana na wengine katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya nyumbani pamoja na shuleni. Kwani umahiri huu utakaopata katika sura hii utakuwezesha kuzitambua na kuzilinda rasilimali kwa maslahi ya taifa. Unaweza kujiuliza wewe mwenyewe au kufikiria, je, huwa unatekeleza majukumu gani ukiwa nyumbani? Kwamba ukiwa nyumbani huwa unafanya shughuli gani? Au kitu kingine ambacho unaweza kujiuliza kwamba je, huwa unatekeleza majukumu au ni vyema ukatambua kuwa unatekeleza majukumu ndio kutimiza wajibu, na hii ndiyo huitwa uwajibikaji, kwamba ni vyema ukatambua majukumu na ndiyo kutimiza wajibu, kwamba mtu unapotambua majukumu yako ya nyumbani ndio dhana maana halisi ya mtu kuweza kutimiza majukumu yake nyumbani, na ndiyo maana ya uwajibikaji. Wanasema kwamba inakupasa utambue kuwa ni wajibu wako kufanya shughuli mbalimbali za kifamilia. Moja ya shughuli unazotaka kufanya katika ngazi ya familia ni kulea wadogo zako, kwamba kuwasaidia wadogo zako pale wanapokuwa na shida, pia kutunza mali za familia na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo za kifamilia. Hiyo ni moja ya ishara kwamba mtu huyu kweli anatunza na kuthamini rasilimali. Vile vile wanasema ni vyema kuwahudumia wazazi au ndugu wanapopatwa na matatizo, mfano ugonjwa na kadhalika. Baada ya kuangalia utangulizi kwa ufupi ama jinsi ambavyo mtu anaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kifamilia, tuangalie kushiriki shughuli ndogo ndogo kwenye familia, kwamba mtu anawezaje kushiriki shughuli ndogo ndogo katika familia. Wanasema kwamba katika familia zipo shughuli zinazoweza kuzifanya, kwamba katika kila familia kuna shughuli baadhi ambazo sisi wenyewe tunaweza kuzifanya na zingine hatuwezi kuzifanya. Shughuli hizi ni kama vile kufagia uwanja wa nyumba, kunyoosha nguo, nyingine ni pamoja na kudeki, pia kuchoma takataka. Hizo ni baadhi ya shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanyika nyumbani au tunazifanya nyumbani, kwamba kila asubuhi unaamka, unafagia uwanja, unadeki nyumba, unachoma takataka. Hizo ni baadhi ya shughuli ndogo ndogo ambazo zinafanyika katika jamii. Unaweza katika familia, unaweza kujiuliza mwenyewe, je, ni shughuli gani unazozifanya katika familia yako, kwamba shughuli gani ndogo ndogo unazozifanya katika familia yako. Inaweza ikawa ni kuosha vyombo, kufagia, kudeki, kuchoma takataka na kadhalika. Vile vile unaweza kujiuliza wewe mwenyewe, je, unajifikiriaje pale ama unajisikiaje pale ambapo unakuwa unafanya shughuli hizo za nyumbani. Baada ya kuangalia shughuli ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzifanya nyumbani, tuangalie kuhusu kujitolea katika jamii. Tunasema kwamba miongoni mwa matendo ya kuwajibika ni kujitolea kufanya kazi mbalimbali. Kazi hizi zina manufaa kwako na jamii kwa ujumla. Kwamba tunapozungumzia kuhusu kujitolea katika jamii, kwamba miongoni mwa matendo yanayoonyesha kwamba ama ni miongoni mwa kuwajibika ni pamoja na kujitolea katika kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Vile vile, kwani shughuli hizo huwa na manufaa kwa ujumla. Unaweza kujiuliza wewe mwenyewe, je, ushawahi kufanya shughuli gani ukiwa shuleni au nyumbani na ulijitolea na uliweza kupata faida gani? Baada ya kuangalia kuhusu kujitolea katika jamii, tuangalie jinsi ya kuthamini rasilimali za jamii. Je, unawezaje kuthamini rasilimali za jamii inayokuzunguka? Wanasema kwamba baada ya kujifunza tabia ya kujitolea katika jamii, sasa utajifunza tabia ya kuthamini rasilimali za jamii. Kwa mfano, utachukua hatua gani ukikuta wanafunzi wenzako wanapasua mabomba ili wachote maji? Kwamba utachukua hatua gani kama utakuta wanafunzi wenzako wanapasua bomba ili wachote maji? Kama lengo lako au dhumuni lako ni kutunza rasilimali za jamii. Utachukua hatua gani kama ukikuta mwanafunzi mwenzako anapasua bomba la maji? Kwani bomba la maji ni moja ya rasilimali za jamii. Vile vile mwanafunzi mwenzako anachora katuni ukutani, utajisikiaje ama utachukua hatua gani? Vile vile unakuta mwanafunzi anajisaidia nje ya maliwato, kwamba utajisaidiaje mwenyewe? Utamkuta mtu anajisaidia nje ya maliwato. Vile vile baada ya kuangalia jinsi ambavyo utaweza kutunza rasilimali au kuthamini rasilimali za jamii, tuangalie kuhusu kushirikiana na kutekeleza majukumu shuleni na nyumbani. Je, ni faida gani ambazo unaweza kuzipata kuhusu kushirikiana au kutekeleza majukumu mbalimbali shuleni pamoja na nyumbani? Wanasema kwamba kuna faida nyingi zinazopatikana kutokana na kushiriki na wenzako. Vile vile unatakiwa ujenge tabia ya kushirikiana na watu tofauti, kwani itakuwa na faida kwako, kwamba mtu unapokuwa una nia ya kushirikiana katika kutekeleza majukumu shuleni pamoja na nyumbani, unatakiwa uweze kuungana na wenzako vyema ama uweze kushirikiana vyema na wenzako ili muweze kufanya kitu kizuri. Vile vile wanasema utaweza kujifunza mambo mengi kwa kushirikiana na watu wengine, kwamba unapokuwa unashirikiana na watu wengine unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Unaweza kujiuliza wewe mwenyewe, je, unashirikiana na watu gani na kufanya kazi zako za kila siku? Kwamba wewe mwenyewe unashirikiana na watu ama unashirikiana na watu gani katika kufanya shughuli zako za kila siku? Au unaweza kujiuliza, je, unashirikiana vipi na wenzako katika shughuli mbalimbali? Ukishajiuliza na kuweza kupata majibu kwamba ndio mimi nasaidizana na wenzangu katika shughuli mbalimbali, labda shughuli za shamba, kujenga shule na kadhalika. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi kama alivyoweza kuonyesha hapa chini. Swali la kwanza nasema taja shughuli mbalimbali tatu unazozifanya nyumbani. Katika swali hili unatakiwa kutaja shughuli mbalimbali tatu ambazo unazifanya ukiwa nyumbani. Vile vile swali lingine unasema orodhesha manufaa ya kujitolea kufanya kazi. Je, ni manufaa gani ambayo unayapata kwa sababu ya kujitolea kufanya kazi? Na swali la mwisho nasema eleza dhana ya wajibu. Katika swali hili utatakiwa kutaja au kueleza maana halisi ya wajibu kama ambavyo tumeweza kujifunza katika kipindi chetu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.